Good morning. Alright, tulikuwa tumelala hapo jana usiku. Leo tunaondoka. Fungua mlango, nimetoa vitu, tumekutana na mateja tayari hapo nje. Kuna mtu amecomment jana hapo. Hiyo comment imenifurahisha. Kuna mtu amecomment amesema, "Oh, Mshana unaonekana wewe na mateja vitu viwili tofauti." I say, ndugu yangu nitakwambia kitu kimoja. Kisha simu kia kitu changu ninacho. Alright, nitakwambia kitu kimoja. So acha nigeuze kamera. Nakwambia kitu kimoja, Marekani bwana tofauti na Tanzania. Mateja wa Marekani tofauti na mateja ya Tanzania. Yaani kuna utofauti fulani jinsi wanavyokuwa aggressive kama wakiwa, unajua mateja sometimes ni watu ambao watu wa kawaida, tunaelewa, sema tu wameathirika na madawa, si ndivyo? Na sometimes madawa yanawapelekea kufanya vitu vya ajabu, si ndivyo? Kwa hiyo ni vile vile mateja wote hata hapa Marekani. Sasa shida ya Marekani ilivyo ni kwa sababu watu wengi wanamiliki bastola, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo sometime unaweza ukamwona teja lakini kumbe anamiliki chuma. Kwa hiyo tofauti na Tanzania. Tanzania teja ni teja tu, labda kazidi sana anamiliki labda kisu tu, umeona. Lakini huku teja unaweza ukamwona teja lakini kumbe ana chuma bwana. Kwa hiyo sometime kama akiamua kukufanyia robbery, akaamua kukukaba au I mean sio kukuka, yani anaweza hapo umeona chumba hivi, anaweza kaamua kuingia tu hapa akavunja, alafu ana chuma, utafanyaje? Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama hujajiandaa vizuri, imekula kwako. Marekani ni nchi ambayo ina crime rate kubwa sana, na uzuri wake na vitu vyake na uchumi wake, lakini ina crime rate kubwa sana nchi ya Marekani. Hicho watu wasijue. Kingine, hizi gari, umeona hizi gari zipo hapa hoteli zinalala nje. Miongoni mwa hizi gari ni gari yetu, si ndivyo? Kwa hiyo na wenye hoteli wanakwambia hao hawahusiki kama gari yako ikiwa imevunjwa na mtu akaingia ndani, hawahusiki. Kwa hiyo kama imevunjwa, ndugu yangu, imekula kwako. Wanaweza wakavunja wakachukua vitu vilivyo ndani ya gari yako. It's up to you. Ipo hivyo. Kwa hiyo ndio maana ukiniona nakuwa kidogo frustrated ninavyoona mateja nje wanazurura, kwa sababu hiyo, kwa sababu pia gari yetu haipo na usalama mzuri. Hivyo unaweza kavunja, ukaamka asubuhi gari imevunjwa, kila kitu watu washachukua. Hivyo.
Look at that.
Alright, tumefika tena hapa hoteli yetu Texas. Hiyo hoteli inaitwaje? The Inn, something like that, Texas hapo. Tumetembea kusema kweli leo tumetembea karibu kilomita 901 62 miles mia, kwa miles ni miles 561 kitu kama hicho. Hapa karibu ipo na karibu na vitu tofauti, karibu na McDonald's, karibu na Shell pale, karibu na vitu vitatu, lakini ni mji mdogo sana. Lakini sio mbaya. Hizi ndo vyumba, hizi ndo chumba chetu cha kawaida, lakini unajua sio pesa nyingi, kama dola 70 hivi tumelipia hichi chumba, kama dola 70 na sijui 72 sijui 70 ngapi, hata sasa lakini inacheza kwenye 70 huko. Hichi ndio chumba, kuna AC kama kawaida pale, kuna hicho kochi, kuna hiyo hapo, kuna taa, kuna desk kidogo hapa, kuna TV. Wow.
Looks nice.
There is a mic, I think this is a microwave.
Oh, it is, thank God.
Ah, thank God. So we need a microwave, guys, sababu sometimes tunachukua vyakula vinakuwa vinapoa, kwa hiyo tukiwa na microwave kama hivyo unaweza kupata. Kuna friji, kuna vitu unaweza kuweka humo. Standard, I enjoy this bed, man. Look.
It's so nice.
It's so nice and I already like it. Nisheki, kuna pasi, yeah, they even have an iron. We can iron our clothes if you want. Okay, kuna hiyo hapo pasi, kuna masheta. All right, see. Kuna pasi. Wow. This hotel, this room, I'll give them 5 star for me. It's nice. Umeona? Choo, sehemu ya kuogea pia ipo quality. This is how I can give them a thumbs up for this. Yep, even towels, the floor is perfect. You see the floor. Wow. The window. Yeah, it's, I mean, silalamiki kwa pesa nilolipa kusema kweli. It's just a decent price. And that's outside. Bye bye guys. Let's enjoy our night. Bye bye. Bro, tumetoka hapo Walmart kushop kidogo Texas. Angalia price ya mafuta ni dola ngapi? Dola mi nahamia Texas kusema kweli. Angalia ni dola 2 senti 97. Yaani ukiangalia California tulipotoka ni dola 6, dola 5 na alafu nakuja hapa Texas dola 2.97. Ese, wacha nihamie Texas. Tatizo mshahara wao minimum wage ni ndogo sana Texas. Everything is big in Texas. No cap. Unaona hiyo hapo truck hiyo. Alright guys. So shop hapa vitu vya vitatu kwa ajili ya safari. Tunaondoka kesho tena kukata mile. Bye bye.